Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na jinsi ambavyo situation ilivyo. Ni kwamba bibie Zuhura ameamua kuonyesha au kuexpose tabia ambayo Diamond yuko nayo. Bwana Diamond, kama ulikuwa ufahamu, na obviously watu wengi sana labda walikuwa wafahamu, kwa sababu hii ni moja kati ya detail ambazo ni za ndani kabisa, sio rahisi sana watu wengi kufahamu kwamba Diamond ana hii tabia. Kwa kifupi ni kitu cha kawaida kabisa kwa wapenzi kuwa na wivu, na hilo ni jambo ambalo tulikuwa tumelizoea kuliona kwa ZUCHU, kwa sababu ZUCHU bwana amekuwa akionekana mara kwa mara akimfanyia fujo Diamond, hususan pale ambapo pale anahisi au anaona kwamba Diamond kwa namna moja au nyingine anamchiti au amtendei haki katika mahusiano yao. Kama tulivyoona baadhi ya incident ambazo zimekuwa zikitokea, kwa mfano kipindi ambacho ZUCHU alimbusu Fantana, na hiyo video ilisambaa sana mitandaoni kutoka Netflix, ambapo ilikuwa ni show alikuwa na shoot huko South Africa. Ile video ilivyosambaa tu ikimuonyesha Diamond akiwa anambusu Fantana mdomoni, ZUCHU inasemekana kwamba alimind na kwenda kufanya fujo nyumbani kwa Diamond Platnumz Mixer kuvunja ma TV. Lakini pia alivyompandisha Sara jukwaani siku ile ya ilikuwa ni siku ya Serengeti Lite pale katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam Kijitonyama, ambapo pia ZUCHU alimind akabeba virago vyake akatimua. Umeona eh? Lakini pia kuna incident nyingine ambayo ilionekana ikasemekana kwamba Diamond na Zari kuna kitu kinaendelea. ZUCHU akaondoka, Diamond akaenda kumwombaga msamaha Zanzibar. So kuna hizo incident ambazo zimekuwa zikionekana mara kwa mara, ambapo tukawa tunaona jinsi gani ambavyo ZUCHU yuko na wivu kweli kweli dhidi ya Diamond Platnumz. Lakini hivi karibuni bwana, ni kwamba ZUCHU naye pia kuna ujumbe ambao ameuvujisha kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambao pia unaonyesha kwamba kumbe hata Diamond naye ana wivu na bibi ZUCHU. Umeona bwana eh? Kumbe mpaka Platnumz naye pia ana wivu na ZUCHU, ana wivu kweli kweli, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram kupitia page mbalimbali za Instagram huko kuna hizi video ambazo zinamuonyesha ZUCHU alikuwa zake ufukweni, nadhani alikuwa anashuti kama sio video basi ni challenge au dance video ya ngoma yake ya Lollipop ambayo imetoka hivi karibuni, moja kati ya track ambazo ukiachana na wale wale, basi hii Lollipop nayo pia ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Sasa ZUCHU alionekana akiwa yuko baharini akiwa anang'ata vidole, anang'ata lips, anajisheua. Umeona bwana eh? Haya, so kuna video nyingine pia zinamuonyesha ZUCHU akiwa yupo kwenye maji akiwa amevaa kinguo fulani hivi kama cha bendera ya Kijamaika cha uzi kile cha kufuma ambacho kinamuonyesha mtoto huyu jinsi alivyoumbika na vitu vingine kama hivyo. Sasa hizi video ziko very explosive, yani zina expose kweli kweli ZUCHU, kitu ambacho Diamond hajapendezwa nacho. Akiwa kama boyfriend wake amejisikia wivu, ikabidi amjibu haraka sana ZUCHU huko Snapchat. Maana hizi video ZUCHU alikuwa ameziposti Snapchat, Diamond akamtumia DM chapu kujibu hizo video ambazo zinamuonyesha ZUCHU akiwa anajisheua sheua huko ufukweni, akamwandikia kwamba unajiseksisha sana, unajiseksisha sana huku, alafu akaandika too much. Umeona eh? So Diamond aliweka huo ujumbe kwa ZUCHU baada ya kuposti hizo video Snapchat, anajiseksisha huko kwenye ufukwe. Diamond akamwambia kwamba anajiseksisha sana, too much. Kwa hiyo ZUCHU ikabidi ajibu kwamba nafuta. Umeona eh? Ehe, kwa hiyo ZUCHU ikabidi ajibu kwamba nafuta, maana Diamond amesha mind. ZUCHU naye pia sio mpinzani, sio mbishi, ujanja hana kwa Diamond, imebidi awe mpole na kumwambia kwamba nafuta. Alafu akaposti hiyo ZUCHU kwamba amekatazwa kuposti hizo video katika ukurasa wa Snapchat za kujiseksisha, Diamond hapendi. Kwa hiyo ameposti kwamba Diamond amemind na akamjibu kwamba nafuta, alafu aka screenshot na kuposti tena akaandika Kushnei. Umeona bwana. Kwa hiyo hiki kitendo kimeonyesha wazi kwamba Diamond anaona wivu pale ZUCHU anavyojibodoa bodoa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, amkeni amkeni sasa, kumbe bwana kaka yenu ana wivu, abiria chunga mzigo wako. Kumbe Diamond Platnumz ana wivu na mali yake. Umeona eh? Haya, page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba Diamond amechukizwa na ZUCHU kujiachia sana mitandaoni, na ZUCHU imebidi amjibu kwamba anafuta.
Wakaandika hapa kwamba kutoka kwenye mtandao wa Snapchat wa mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz ZUCHU ameshare chati na mpenzi wake akimkanya tabia yake ya kujiachia kwenye mitandao ya kijamii. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine, kuna page nyingine hapa amekuja na yenyewe pia ameripoti, ameandika kwamba kumbe Diamond Platnumz bwana humwambii kitu kwa ZUCHU. Umeona? Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kumbe Diamond ana wivu kwa ZUCHU. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamebaki mdomo wazi, watu wengi sana wameona kwamba oh, kumbe Diamond bwana anampenda ZUCHU na vitu vingine kama hivyo. So hapa kuna comment zimejitokeza. Kuna Mamlicho hapa amekuja amecomment amesema kwamba anazingua tu. Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana hawa wanajua kucheza na akili za watu hadi raha. Kwa sababu bwana kaka anataka kuwa mwenyewe kwa huyu binti. Kwa msongo kwamba bwana kumkumbusheni Diamond amri ya kwanza. Kwa mtu anasema kwamba bwana mbona account ya Diamond sio hii Snapchat? Kwa msongo bwana kama kwa mwanamke gani? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana kwa sura gani? Hizo ni comment. Mtu anasema bwana Chibu ana wivu sana hadi raha. Kwa sababu bwana sema watu wana wivu na ZUCHU. Mwanaume akiamua anapenda mtu yeyote au anavutia au avutii. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba mwanaume akishaanza kupata wivu wa vitu anavyovipata chumbani, mwingine asije akaja akaviona hadharani, ujue kabisa amekufa ameoza. Mambo hayo. Kwa mtu anasema bwana haya ni maigizo tu ya king'ang'a. Kwa mtu anasema bwana Mondi ni zaidi ya the late Steven Kanumba. Kwa mtu anasema kwamba bwana si wanang'ang'aniana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana shida iko wapi? Hata wewe pia chunga bwana wako. Kwa sababu bwana Diamond huyu mpiga matukio kweli, uchawi upo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kuna wakati wanaume tunapita kama fisi, hata mifupa mbona fresh tu. Kwa sababu bwana tuko busy na ugali, tuacheni kwanza. Kwa sababu bwana jibu nimelipenda, enjoy Zuhura. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unazungumziaje hii issue ambayo imeonekana wazi kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na wivu kweli kweli na bibie ZUCHU? Yeah. Maana hivi vitu ambavyo vimetokea hatujawahi kuviona before katika mahusiano ya Diamond yaliyopita. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.